Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ndugu zangu watazamaji wa chaneli hii ya Turiyu TV, walillahi alhamdu, bado tunaendelea na madarasa yetu, na pia kwa sasa mimi nipo katika ardhi ya Kenya katika jiji la Nairobi. Lakini asubuhi tumefanya darsa, kwa muda huu hatutokuwa na darsa, bali wakati huu naomba iwe ni nafasi ya kutoa tangazo na taarifa muhimu sana. Binafsi ninaye shekhe wangu ambaye amenisomesha tangu nikiwa mtoto, nikiwa na umri wa miaka 7. Yeye ndio shekhe wangu wa kwanza kabisa kabisa aliyoanza kunitoa matongotongo. Yaani tangu nikiwa katoto ananisomesha, akinichapa na kunilea kwa malezi tofauti tofauti. Shekhe wangu huyu anajulikana kwa jina la Sheikh Juma Hassan Mpondo, ni Sheikhul Maruf. Lakini pia nina mashekhe wengi sana. Moja kati ya mashekhe zangu ni Sheikh Adam Ahmad ambaye alikuwa akipatikana jiji la Dar es Salaam, eneo la Temeke. Amenisomesha ilmu al-maqamat pamoja na Sheikh Al-Hadi Umar ambaye ni baba yake Sheikh wa mkoa wa Dar es Salaam, Sheikh Walidi Al-Hadi. Pia kanisomesha ilmu al-maqamat. Lakini kadhalika Sheikh Yahya Hussein nimeishi naye kwa muda mrefu sana na nimejifunza mambo mengi sana kutoka kwake, mpaka tumekuwa tukifanana hata baadhi ya mambo kwa Sheikh Yahya Hussein, na malezi mengi nimeyapata kwake. Lakini pia nikasoma kwa Sheikh Yusuf Subki Salafia, nimelelewa kabisa pale zaidi ya miaka kadhaa mbele katika chuo ambacho kilikuwa chini ya Sheikh Mufti Tanzania, Sheikh Abubakari Zubairi bin Ali ambaye ni mwalimu wangu pia. Sheikh Yusuf Subki ni mwalimu wangu. Hawa mashekhe wote ni idadi ya walimu wangu. Kwa hiyo hata Mufti pia ni mwalimu wangu na kanisomesha kabisa kabisa. Isipokuwa nina shekhe wangu wa kwanza kabisa aliyenifungua katika elimu ya dini, ambaye yeye ndiyo ameanza kunisomesha tangu nikiwa mtoto wa umri wa miaka 7 mpaka nakuwa nafikisha umri huu, nikasoma nikaenda mbele na mbele na mbele zaidi, na mpaka kufikia kwa Wamisri kule, kina Dr. Ahmad Rashid, kina Ali Zakzukhi na kina Sheikh Matari. Hawa wote ni walimu wangu wa Kimisri. Lakini walillahi alhamdu, ilmu yangu nilianzia kwa Sheikh Juma Hassan Mpondo katika mkoa wa Singida. Sasa basi, shekhe huyu tunakutoleeni tangazo. Tunaamini kwamba kuna wanafunzi wake wengi wako mikoa mingi, nchi nyingi, wapo wamegawanyika sehemu mbalimbali. Sasa tunatoa tangazo hili kwa wale wanafunzi wake, na hata kama sio wanafunzi wake, wapenzi wake waliokuwa wanamjua, na hata kama sio wapenzi wake, pengine wewe humjui lakini unanisikiliza mimi, basi elewa kwa kuwa unanijua mimi, na kama wewe una mapenzi na mimi, basi bila ya shaka ukiwa unanipenda mimi, na shekhe wangu pia lazima umpende, kwa sababu unampenda aliyemleta, aliyemsomesha na kumuonesha mwanga. Sasa mimi kama mimi nimepata mwanga wa dini, wewe ukanipenda, sasa itakuwaje kwa shekhe wangu? Kwa yeye utabidi umpende zaidi, kwa sababu kakuletea mtu ambaye kaja kukuelimisha vitu. Sasa insha Allah tunalo grupu letu ambalo grupu hili tunawasajili watu wote vipenzi vya shekhe na wale vipenzi vyetu sisi tunawasajili katika grupu moja, ambalo grupu hili lina mipango ya kuelekeza kumbukizi mbalimbali za shekhe na pia kuendeleza harakati za shekhe. Mfano, shekhe kila siku ya Alhamisi alikuwa anafanya dua, nasi tunataka tuanze kufanya dua kila siku ya Alhamisi sambamba na kumtakasa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini kadhalika baada ya Alhamisi siku ya Ijumaa, shekhe alikuwa akifanya dua pia. Alikuwa na Zawiyatul Qadiria nyumbani kwake. Tulikuwa tukifanya dua pale kuanzia baada salatul asri ila salatil maghrib au ila qabl, yani kabla ya salatul maghrib, basi tunamaliza ile dua yetu. Sasa basi tuna mpango wa kuendeleza. Sheikh alikuwa akisoma dua hii, wengi waliokuwa wakishiriki katika dua walikuwa wanafanikiwa mambo yao, wanatatuka matatizo yao, na sisi tuna mpango wa kuendeleza yote haya. Sasa mengi na mengi utayajua utakapoingia katika group. Weka namba yako ya simu Au nitafute kwenye WhatsApp kupitia namba hii ya 0713 52 19 44. Sema na mimi niunge katika grupu la mipango ya shekhe, na tuna mpango mkubwa sana wa kuweza kufanya dua ya shekhe, kumbukizi ya dua ya shekhe itakayofanyika katika mkoa wa Dar es Salaam. Tunakukaribisheni wanafunzi wa shekhe, majirani wa shekhe, vipenzi wa shekhe, mnayemjua shekhe na msiomjua shekhe, mnaotujua sisi wanafunzi wa shekhe. Karibuni tuweze kuwasajili ili tushirikiane katika harakati za kuweza kuzikumbuka harakati za shekhe na kuweza kuziazimisha inshallah. Wala afwa minkum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi. Sasa hebu naomba nitoe elimu ya kufundisha kitu ambacho nilichokisoma, manake huu ni urithi. Naanza kutoa baadhi ya vitu vya urithi nilivyovipokea kwa shekhe wangu Sheikh Juma Hassan Mpondo. Moja kati ya vitu ambavyo alinisomesha na nilivisoma na nikavielewa vizuri kabisa, alinielekeza akaniambia, endapo nitakuwa na matatizo yoyote, kwa sababu kipindi kile wakati tunasoma tulikuwa tunataabika sana kwenye kuhifadhi, maanake tulikuwa katika tahfidhi il-Quran, tahfidh, tulikuwa tunahifadhi Quran, tumewekewa na kambi maalumu kabisa ya kuhifadhi Quran. Tena nakumbuka tulikuwa ni mahafidhi al-Quran, lakini ni wazito wavivu wa kuswali swalati subhi, na kambi yetu ya tahfidhi al-Quran ilikuwa jirani na msikiti, yani kambi ya kuhifadhi Quran ipo hapa na msikiti uko hapa. Kwa ni kitendo cha sekunde 5 kutoka kambini kuingia msikitini wakati tunahifadhi Qur'an. Sasa ilikuwa swalatu subhi lazima shekhe aswalishe pale, Sheikh Juma Hassan Mpondo, lakini akimaliza kuswalisha anaanza kutoa darsa la tafsiri ya Qur'ani. Lakini alipokuwa anatoa darsa alikuwa anaangaza kuona vijana wake tupo tumeswali subhi au hatujaswali. Mara kadhaa alikuwa anaona wachache, wengine hawaoni. Baadaye anatuhoji na anatuchapa, kwa nini hamkuswali subhi? Anatutandika. Lakini baadaye sasa, mmoja kati ya watu ambao walikuwa wavivu sana wa kuswali swala ya subhi nilikuwa ni mimi, maana lazima niseme ukweli. Waswahili wanakuambia msema kweli ni mpenzi wa Mungu. Na mara nyingi sana mimi nimekuwa nikizikoga fimbo za Sheikh Juma Hassan Mpondo, nimezikoga sana za kutokuswali swala ya subhi. Na katika ugomvi mkubwa, yani magomvi yake makubwa shekhe yalikuwa ni swala ya asubuhi. Yani fanya utakachokifanya, lakini ukimkorofisha, ukitaka kumkorofisha usiswali subhi. Na alikuwa subhi zote lazima awepo. At least tukisikia shekhe kasafiri, kaenda katika harakati za kidini, kaenda wapi, kaenda wapi, tunashukuru, tunasema hapa tunapumua kidogo, maana yake tunalala tuswali subhi. Lakini ona, tulikuwa tunahifadhi sana Qur'ani, lakini kama unavyojua utoto ni ujinga na ni upuuzi. Yaani tunasoma Qur'ani afu kuswali hatuswali, mpaka awepo shekhe ndo tunakwenda kuswali. Lakini ilikuwa ni utoto tu unatusumbua. Mambo hayo sasa hivi tumekwisha acha. Ila sasa shekhe aliona, kumbe alikuwa na hikma sana shekhe. Aliona mtu wa kumkabidhi yani rungu la kuwahukumu wenzake ni yule yule mwenye matatizo, yani yule yule mwenye shida. Yani shekhe akatoa daftari akasema, nitaomba kila swala ya subhi uniandikie watu ambao hawajaswali subhi. Alafu akanipa mimi ambaye ndo naongozwa akakutokuswali subhi. Alafu akaniambia uwe unaniandikia mtu ambaye hajaswali subhi. Subhanallah. Nilianza kujihimu tangu hapo na nikawa naswali subhi zote, na sikujua shekhe alitumia hekima gani kunifanyia vile, mpaka nikaanza kuwa mswalihina wa subhi zote, nikawa naswali. Alhamdulillah, shekhe alikuwa na hikma, alitufundisha kwa vitendo na kwa kufundisha kwa elimu kama elimu. Walillahi alhamdu. Naomba niseme kitu kimoja, ni kwamba shekhe alinifundisha ilmu hii, naomba nisikilizane kwa umakini. Aliwahi kutuambia sisi wanafunzi ambao tulikuwa ni mahafidhi al-Qur'an, akatuambia, wanangu, naomba mnisikilize kitu kimoja. Mnaonekana nyinyi mnahifadhi na mna juhudi sana za kuhifadhi Qur'an na kuongezeni maarifa. Kila mmoja katika nyinyi ahakikishe anasoma Wasilatu Shafi 41. Yaani unaianza mwanzo mpaka mwisho, unarudia tena mwanzo mpaka mwisho, mpaka ufike 41. Alafu weka nia zako, mwambie Mwenyezi Mungu, nipe elimu Nifungulie elimu na unifungulie kichwa changu kihifadhi Qur'ani. Wallahi Mungu atakufungulia, utahifadhi na utatisha kama njaa. Basi walillahi alhamdu, tuliyafanya hayo katika kambi ya tahfidhi alquran, na huwezi kuamini kwa mafunzo hayo kutoka kwa Sheikh Juma Hassan Mpondo, ikawa chuo chetu sisi ndio the best number one kwa kuhifadhi Qur'an. Sisi ndo tukawa namba 1 chuo chetu sisi, namba 2 chuo chetu sisi, namba 3 chuo chetu sisi, kuanzia 4 na 5 na kuendelea ndo wanaanza kupata vyuo vingine. Lakini sote ambao tulisomeshwa na shekhe, njia za kuweza kuhifadhi Qur'ani kwa ubora zaidi tuliweza kuzitumia. Lakini baadaye shekhe alitufundisha akatuambia, hata kama una shida nyingine yoyote unayetaka kuitatua, tumia sura hii, tumia Wasilatu Shafi. Akatuambia Wasilatu Shafi inaweza ikakusaidia kabla hujahamia katika nyumba, soma Wasilatu Shafi. Kabla haujaanza biashara, soma Wasilatu Shafi. Kabla hujaanza jambo lolote unaolikusudia kulifanya, soma Wasilatu Shafi. Itakuwa ni mwongozo na utapata kinga mujarabu na utakuwa na kheri ndani yake. Walillahi alhamdu, tuliyafanya hayo na Mungu akatufungulia, tukawa ni wasomi wazuri na tukawa ni mahafidhi alqurani wazuri katika chini ya shekhe wetu Shekhe Juma Hassan Mpondo. Sasa hapo tumekuandalieni grupu maalumu ambalo grupu hili ni kumbukizi ya vitu mbalimbali aliyekuwa Shekhe Juma akitusomesha. Inshallah grupu hili litapatikana kwa nambari za simu za 0713 52 19 44. Nitafute katika namba hiyo nikuunge, au weka namba yako katika comment nipate kukuunga katika grupu. Lakini narudia tena, tuna mipango ya dua ya shekhe, dua kubwa kabisa ambayo tutaifanya mwezi wa 5. Tunaomba wewe uunganike ili utuunge mkono, tushirikiane katika kuandaa dua kubwa ya shekhe ya mwaka 2025 itakayofanyika mwezi wa 5 ambao unakuja hapa mbele. Tutakuwa na mambo makubwa, kutakuwa kuna dokumentari za shekhe kulingana na kazi zake mbalimbali alizokuwa amezifanya. Inshallah ungana na sisi, hata kama haumjui Shekhe Juma Hassan Mpondo, lakini maadamu unatujua sisi vijana wake, basi ndio umemjua shekhe. Ukinipenda mimi, mpende na shekhe wangu. Naamini kama unatupenda sisi, unakuwaje unashindwa kumpenda Shekhe Juma ambaye ndio katuanzisha mpaka leo kutufikisha hapa tulipofika. Kama nilivyokuambia mwanzo, mimi nisingefika kwa Shekhe Yahya Huseni bila kupewa hamasa na Shekhe Juma, kuendekezwa kusoma. Mwanangu soma, usiwe mvivu, fanya juhudi, acha tabia hii ni mbaya, itakusababisha uache masomo, uwe muhuni. Basi tulilelewa katika mazingira ya heshima na adabu, na mwisho wa siku tukafika kuwatambua mashekhe wengine zaidi na zaidi, kina Shekhe Mavumbi wa Tabora, kina Shekhe Yahya Huseni na mashekhe wengine kama kina Adam Ahmad, Sheikh Adam Ahmad, kina Shekhe Alhadi Umar ambaye wametusomesha na kadhalika, Shekhe Yusuf Subki ambaye mimi amenilea kwa kiwango kikubwa kabisa, na kadhalika Mufti Abubakari Zubairi bin Ali ambaye huyu mufti mimi nimelelewa katika chuo chake ambacho yeye akishirikiana na Shekhe Yusuf Subki. Nimelelewa katika chuo cha Mufti Abubakari Zubairi, nimesoma katika chuo cha Mufti tena sehemu zote mbili, kuanzia kule Zubairia mpaka na huku katika chuo cha Salafia. Mimi ni mdau mkubwa wa Mufti na ni mwanafunzi mkubwa miongoni mwa wanafunzi wa Mufti na wanafunzi wa mashekhe wengi katika nchi ya Tanzania. Nje na Wamasiri pia, Wamasiri wamenisomesha, lakini pia mashekhe wa Tanzania wamenisomesha sana. Walillahi alhamdu. Naomba sasa weka namba yako ya simu tukuunge katika grupu la kumuenzi shekhe wetu na umpende na wewe, kwa sababu unatupenda sisi. Sisi ni vipenzi wako, basi na shekhe wetu awe kipenzi chako insha Allah. Wal afwa minkum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.